Hello.
Ujambo baba?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Naam, nakusikiliza.
Mwanangu, nina shida imenisakili na roho. Naomba unitumie pesa japo 10,000.
Sasa hivi we mama, kwani mwezi uliopita mimi sikukuletea pesa we? Au sio we?
Ni kweli mwanangu ulinitumia, lakini kama unavyojua pesa haikai. Mie huku sina kazi, sina baadhi. Kile unachonitumia ndio kinachonisaidia.
Sasa basi sikiliza mama, nikwambie kitu. Kwa sababu nahisi kuna kitu umekisahau. Mimi hujanizaa peke yangu. Umetuzaa sisi tupo 10. Sasa baadhi ya shida zako ndogo ndogo hebu jaribu kuwapigia na wengine basi wasikilize, sio kila time unanipigia mimi tu. Sasa sikiliza. Kwa leo mimi acha mbali 10,000. Hata shilingi 10 sikutumii kwa sababu sina pesa. Na mimi nina majukumu yangu mama, hebu niache.
Asante baba. Nakushukuru mwanangu.
He, mbona unanitisha?
Kwa nini?
Unasema huna pesa wakati mimi nilikuwa na shida 300,000. Nikiondoka hapa kuna simu nataka nikainunue.
Usiogope. Mimi sijawahi kukosa pesa. Mama yangu nimemwambia hivi kwa sababu nimechoka kero zake. Ni mtu wa kupenda pesa sana. Halafu ni msumbufu, mara kwa mara simu, mara kwa mara simu, mail line mpaka nitaibadilisha kwa sababu yake yeye tu. Nimechoshwa na usumbufu wake. Chukua tu hizi pesa.
Asante.
Kula tuondoke.
Acha mimi niende toilet, halafu nitarudi kidogo.
Sawa, usichelewe lakini kwa sababu nataka tuondoke.
Naweza kukaa tuzungumze kidogo hapa?
Karibu. Karibu, hakuna tatizo yoyote.
Bila shaka yule uliokuwa unaongea naye ni mamako mzazi.
Naam. Mama yangu mzazi.
Yule aliondoka hapa ni mke wako wa ndoa?
Hapana.
Astaghfirullah.
Sio mke wangu. Ni demu wangu tu, tunakuja hapa tunafanya hivi, tunastarehe wenyewe halafu tunaondoka.
Subhanallah. Astaghfirullah. Kweli si jambo la kutegemewa. Kwa kweli wazee ni watu muhimu katika maisha yetu. Na sisi kufika hapa ni Mwenyezi Mungu kisha kwa msaada mkubwa ambao wamefanya wazee wetu. Mama yako mzazi amekutaka kitu umsaidie. Umemtolea ukali, umemtombokea, umemkaripia. Lakini jambo la kusikitisha zaidi, sikutegemea kuongeweza kutoa kiasi cha pesa kama kile kwa mtu asiyokuwa mke wako. Kweli huu ni mtihani mkubwa. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye kitabu kitukufu, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Yani Mwenyezi Mungu amehukumu aabudiwe yeye peke yake na wazazi wawili tuwafanyie wema. Ima mmoja wao atapofika katika uzee ukongwe, Mwenyezi Mungu ametuambia tuchukue tahadhari. Fala takulahuma uff, baba usimwambie sitaki, usimwambie ish, wakulahuma qawlan karima. Kila unapoongea na mzee uongee naye maneno mazuri laini, maneno ya heshima, si kama ulivyokuwa unamkaripia mzee wako. Kwa kweli ulivyokuwa unaongea na mama yako vile haipendezi ukifahamu aljannatu tahta aqdamil ummahati. Sisi pepo zetu ziko chini ya miguu ya wazee wetu wa kike. Ridha Allah fi ridha alwalidain, radhi za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na radhi ya wazazi wawili. Wasakhatullah fi sakhatihima, na unapomkasirisha mzee wako basi umemkasirisha Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu yangu, leo umekuja hapa, alhamdulillah, umekuja pahala pazuri kama hivi, umekuja kuitumia pesa, unakula chakula kizuri, umeshindwa kumsaidia mzee wako shilingi 10,000 ya kujikimu.
Umetumia kiasi gani hapa? Chakula kizuri, umekuja sehemu nzuri, lakini umesahau kuwa na ihsani kwa mzee wako. Lakini hujachelewa. Ondoka hapa, nenda kwa mzee wako, kashike miguu yake, mwambie ridha, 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 ridha mama yangu, radhi zako, radhi zako, radhi zako. Inshallah, fanya hivyo, hujachelewa bado.
Asante ustaz.
Na mimi naomba Mungu akusaidie, lakini pia hawa uachane nao, utafute mke uoe. Matumizi yako makubwa sana.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.